Washikadau wa sekta ya afya katika kaunti ya Kakamega wamesifia kuboreshwa kwa huduma za afya kutokana na hatua ya wahudumu wa afya vitongojini almaarufu Community Health Promoters kutumia baiskeli kuwasafirisha wagonjwa hospitalini. Matumizi ya baiskeli aidha yametajwa kuchangia pakubwa kuwasaidia kina mama wajawazito kupata huduma hospitalini, huku hatua hiyo pia ikichangia kupungua kwa vifo katika kaunti hiyo. Zaidi ya wahudumu 500 wa afya vitongojini wamefaidika na baiskeli kutoka kwa shirika la World Bicycle Relief, huku afisa mkuu Peter Weshuri akisema wananuia kusambaza zaidi ya baiskeli 700 zaidi ili kutumika katika shughuli za afya kwenye kaunti hiyo. Wahudumu hao wanasema serikali hiyo zimewezesha kufikia idadi kubwa ya wagonjwa pamoja na kurahisisha shughuli za matibabu katika kaunti hiyo.
Hapo awali nilikuwa na kazi ngumu sana, kwa maana siku mwezi ilikuwa inaisha kama sijatembelea nyumba zangu zote. Lakini baada ya kupokea baiskeli, kazi imekuwa rahisi sana. Mwenyewe nimejitarget, nimejipea kwa siku nikuwe natembelea nyumba 10 ambayo huwa na make. Unless nipate tu kama maybe hiyo household sijapata mtu ndio ni make home revisit. Sasa imenipea kazi rahisi kwa mwezi, natembelea nyumba zangu zote kabla ya tarehe 15, tena narudia.
Hizo baiskeli kwa hakika tuko na CHPs 40 na tunaweza sema wote walifaidika, manake naona wote wako active, kila mmoja kukiwa na activity kila mmoja anakuja na baiskeli yake na hiyo bag ya CHPs ikiwa na tools ndani, so wako active kwa mashinani.
In Kakamega, we started intervening for CHVs in health in the year 2022. And so far, we have provided bicycles to about 520 community health promoters. We are aiming to reach another 750 before close of the year.
Maafisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Kaptagat huko Keiyo Kusini, kaunti ya Elgeyo Marakwet ambako